Safi kabisa, mambo vipi dada yangu?
Safi, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Bana, leo umefanya performance nzuri sana, nikaona watu wengi wanakushangilia. Hongera.
Asante sana dada yangu.
Tupe kwanza kionjo kidogo.
Timu bora ni Fountain Gate. Fountain Gate.
Aha, aha, ndio.
Timu bora ni Fountain Gate. Fountain Gate. Kama nakukera basi hebu fumba macho, timu nayoshabikia we ni ya mchongo.
Wewe, wewe, wewe.
Kama nakukera basi hebu fumba macho, timu nayoshabikia we ni ya mchongo.
Aha, wewe.
Timu bora ni Fountain Gate.
Ah, wewe.
Fountain Gate.
Aha, bonge la wimbo.
Timu bora ni Fountain Gate. Asante sana dada yangu.
Hii nani alikusaidia kutunga hii nyimbo?
Ni mimi tu kwa sababu mimi ni msanii ambaye natunga pia naandika.
Ah. Unajisikiaje leo mara baada ya kupiga show kubwa hapa katika uwanja wa Tanzanite kwa raha, mashabiki wengi wakikushangilia?
Nimejisikia vizuri sana kwa sababu unajua ukianza kualikwa kwenye matamasha mbalimbali ujue wameshaanza kukuamini.
Aha,
Mimi ndo mara ya kwanza kualikwa hapa hivi kwenye tamasha la Fountain Gate.
ndo mara ya kwanza. Ndio.
Kwa hiyo nimejisikia vizuri sana na nimefurahi sana kwa support ambayo wamenipa viongozi wa Fountain Gate.
Mhm. Mm.
Nimeshukuru sana, nimeshukuru sana.
Ndio, ndio. Wakati una perform ulikuwa unawaona namna ambavyo mashabiki zako walikuwa na hype kubwa, walikuwa wanafurahia jinsi ambavyo ulikuwa unawaburudisha. Ulikuwa unaona?
Nilikuwa naona vibe, ndo maana unajua huku walikuwa wamekaa washabiki wa Fountain Gate wengi, kule walikuwa wachache, ndo maana nilikuwa na vibe nilikuwa nalipatia huku hivi.
Mm. Aha.
Si unajua muziki inatakiwa vibe.
Eh.
Watu nawaambia kama unaipenda timu yako nyosha mkono juu, sio nini.
Mhm.
Sasa walikuwa wanaitikia, kwa hiyo vibe ilikuwa vizuri sana.
Eh. Ilikuwa kubwa. Nani role model wako kwenye industry hii ya mziki?
Kusema kweli sijampata kwa sababu mimi ni underground bado.
Lakini si kuna mtu ambaye unajifunza kutoka kwake, unamtizama, una mziki wake unapenda.
Muziki, msanii mkubwa au
Yoyote yule ambaye wewe unapenda mziki wake na unatamani kuwa kama yeye.
mimi namkubali sana Diamond.
Eh.
Diamond Platinumz namkubali sana na kazi zake nazifuatiliaga sana.
Eh.
Kwa hata mimi najifunza kutoka kwake, mashairi yake anavyotunga.
Eh.
Lakini kwa kuwa na sisi ni wasanii ambao tunajitafuta bado ma underground, tunajitafuta huku, inabidi tupambane tukiwa tunaangalia wakubwa zetu.
Mm. Hebu niambie, umesema Diamond. Usikukutana na Diamond, utajisikiaje? Na pengine unaweza ukamwambia nini? Hebu nipe, hebu vuta ile hisia. Huyu hapa, chuma hiki hapa.
Kama Bahati nikikutana naye,
Bahati ya Kenya.
Bahati.
Mm.
Yaani kama nikikutana naye nitakuwa kama Bahati kubwa.
Ah, ah.
Kwa nitakuwa na furaha ya kutosha.
Eh.
Ina maana nikikutana na msanii kama Diamond, kama nikikutana, sio kukutana naye, unajua ipo na inatokea unakutana naye msanii, ulikuwa una ndoto naye kukutana naye, unakutana naye afa anakuvimbia na kuona kama vile hauko level yake.
Mm. Mm.
Hiyo pia sio nzuri, lakini kama ukikutana naye ukamueleza kwamba
Pokee vizuri.
brother, mimi nakufuatiliaga sana.
Eh.
Hiyo inakupa kwanza hamasa ya kuendelea kufanya kazi.
Masa.
Na sanaa ni kazi kama kazi zingine.
Mm.
Ina maana wengine tunataka tutegemee na sisi sanaa kama wanavyotegemea wasanii wengine wakubwa.
Kuna msanii wote mkubwa alikuvimbiaga? Shakutana naye akuvimbia yani.
Hapana.
Hujawahi kupata hiyo bahati.
Nakumbuka nilikutana na Msaga Sumu, okay, alikuwa amekuja kwenye tamasha la Mwenge.
Mm.
Nilikutana naye nikaongea naye, lakini tukaishia kupeana namba tu, lakini nikimpigia hapokei.
Mm.
Pia nishawahi kuongea na msanii mkubwa kama Ozu, na yeye ndo hivyo.
Mm.
Unaona? Kwa wasanii wakubwa wana kama vile wanatulingia sisi.
Eh.
Kwa ndo maana sisi huku tuko tunahaswa, tunajitahidi, tukipata chance kama yeye unaipambania kweli kweli yani.
Leo hii umeletewa Diamond, umeletewa mfano Mbosso, umeletewa na Alikiba hapo. Chagua mmoja ufanye naye collab hapo.
Hapo.
Eh.
Kwa haraka haraka
Eh.
unajua namkubali sana Diamond pia na Marioo.
Eh.
Marioo. Ah, kwa hiyo kwenye hiyo list hamna
Nawakubali sana. Kama kwenye hiyo list ina maana umeacha kumweka.
Marioo. Basi tunamuongeza na Marioo pale.
Mimi wa kwanza nitafanya naye Marioo.
Kwa nini Marioo?
Marioo anafanya vizuri sana sasa hivi. Na mimi uimbaji wangu unavyouona, tukipiga collab itakuwa kali sana.
Embi tuimbie nyimbo moja ya Marioo ambayo wewe huwaga unaipenda sana.
Ya Marioo. Ile anasema si unapenda papa mpampa nipe pepe mpe
Pam. Usipende vya bure bure.
ule utauponza, utauponza moyo utauponza, na kama kitaka kukupa takupa, punguza kipupe cho cho.
Wewe wewe. Ah, dunia tamu. Ah, ah.
Dunia anatisha sana yule mwamba. Kwa hiyo namkubali sana, ina maana kama ikitokea bahati ikatokea kufanya naye collab, nahisi nyimbo itakuwa tamu sana.
We. Tena hasa hii ya pambam. Dunia tamu yani ama nyingine.
Ikitokea nyingine, maana hii itakuwa remix sasa, ikitokea nyingine collab kabisa, yani aidha alishirikisha au limshirikisha, lakini hiyo ni niseme itakuwa ni muda kidogo, sio sasa hivi.
Yani zo nataka kufanya naye collab. Ah, ni muda kidogo. Kwa nini huamini kama inaweza kuwa sasa hivi? Bahati zinatokeaga bwana.
Baadhi zinatokeaga kwa sababu kwa mfano unaweza ukapata chance, ukaweza ukakutana naye ukapata na watu wa kukusupport, ukaongea nao fresh akakufanyia, lakini ni ngumu sana, ni ngumu sana. Ina maana upenye penye ufanye nini, kwa hiyo ni ngumu sana.
Sawa, tumalizie ila mwisho. Diamond ametoa ngoma mpya juzi juzi tu hapa. Inaonekana watu wengi wameipenda sana. Umeifuatilia?
Ile alikuwa na nani?
Na dada mmoja mrembo mrembo hivi.
Dada moja, ile nyimbo alimshirikisha huyo dada au
Ah, yeye yule dada alikuwa video vixen. Au hujaiona bado?
ile bado sijaifuatilia kwa sababu niko busy kwanza na mimi na mambo yangu.
Na mambo yako.
Kwa hiyo nikitulia nitafuatilia, maana mimi namfuatiliaga sana nikiwa naelekea kutoa wimbo mpya.
Utafuatilia. Ah, unaanza kuangalia upitipiteje.
Kwa mfano kama huu wimbo niliotoa mpya huu, nilifuatilia sana, kuna nyimbo yake moja, nikapata vionjo fulani hivi na mimi nikatoa wimbo mpya.
Haya, hongera.
Asante sana dada yangu.
Kila la heri. Siku moja karibu Dar es Salaam.
Asante sana kwako. Takuja hilo kina Ibra wanasema jiji la lawama. Kwa tutakuja.
Ah.
Tutakuja tuzione lawama zenyewe.
Sawa. Sawa.
Asante sana, asante sana.
Aya, asante sana. Poa poa.
Asante sana.